Swali la kwanza, kafiri, kwa maana kwamba huyu si Muislamu lakini anataka kuchangia ujenzi wa msikiti kama hivi, sisi tunafaa kuchukua msaada wake? Na kama tunafaa kuchukua, yeye anapata chochote?
Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati, kwamba mwanadamu yoyote anaishi maisha ya hasara yoyote, ila akiwa na misingi minne ya kupata kuonesha yeye hapati hasara, yupata faida. Misingi minne ya kuonesha mwanadamu hapati hasara, kwanza awe na imani, imani ambayo yakubaliwa na yeye Mola. Bila ya imani,
Imani safi kwa maana ya kumwamini Mola mmoja, la ilaha illa Allah Muhammad, wala si imani nyingine.
Mola illallah Muhammadur Rasulullah, si imani nyingine, imani anayoikubali yeye Mola,
Ndio huu msingi wa kwanza.
msingi wa kwanza. Kisha waamilu salihati, na akafanya linalostahiki, sio akafanya jema. Kufanya kuna jema na linalostahiki tofauti.
Tupe tofauti.
Wewe ni imamu wa msikiti Kichangani, lau opposite yako pale kuna kanisa, mtu wenye kanisa wakaamua kumpa mtu ajenge msikiti, ni jambo jema, si jema?
Kichangani. Ndio. Ndio. Jema.
Lakini kwa hitajika msikiti pale mbele ya msikiti ule, masjidi ya Kichani. Kwa hiyo ni jema, lakini haliswilihi.
Kuhitajika sababu ule
Kwa hiyo atakiwa afanye linaloswilihi na sehemu ile.
kwa wakati ule na sehemu ile.
Kwa hiyo waweza kufanya jambo ni jema, lakini kawa haliswilihi. Si, Mungu ataka afanye jema lenye kuswilihi. Kwa hiyo ukufanya
Kifupi, kwa lugha nzuri, jema lenye kuhitajika pahala na sehemu.
lema Kwa hiyo kufanya jema
Yani afwan, unajenga msikiti porini, haishi hata mtu kule, ni simba tu.
mtu mimi nakupa mjini pale Kichani, usema na mimi hapa najenga kijisikiti changu kidogo, huu haujazwi, wewe atakueneza mwingine.
Msingi wa tatu.
Watawasau bilhaqi, wakawa saa zote wanahusiana kwa ukweli, wawe wa kweli kuzungumza. Ni mada ndefu, jana mimi nimeizungumzia hii.
Ndio.
Watawasau bisabri, wakahusiana kusubiri kama hivyo, toa usiogope, toa subiri, Mungu atakulipa.
Ndio.
Wakawa wahusiana kwa mambo kama haya. Kwa hiyo anaifanya yoyote bila kuwa hana imani, ina maana sipo alipo, hajafanya misingi ya kufaulu. Msingi wa kufaulu ufanye lolote, lakini litanguliwe na imani.
Na imani hii katika upande wa yule mtoaji ambaye hana imani.
Sasa je, akitoa huyu, sisi tutarajia kwa kule kutoa kwake Mungu amsikitikie, ampe imani.
Sisi
Hatumwambii wewe huna imani usitoe, tumwambia toa, lakini kama kulipwa ni malipo utalipwa, hulipwi. Lakini Mungu aweza kwa kuwa wewe ulitoa kwa ajili yake yeye, na Mungu akakusikitikia akakupa imani. Kwa hiyo wewe kama ule mwenye imani ikiwa hatoi bado hajakamilisha
Mashallah. Misingi mingi.
kwa sababu wewe mwenye imani, wewe umeamini, mbona hutoi? Kwa nini uwe bakhili? Kama kweli umeamini kisawasawa.
Kwa hiyo kwa muktasar na kulaswa ni kwamba yule mtoaji ambaye hana imani, yeye hapati kitu.
Lakini sisi wenye kupewa tupokee, hakuna tatizo.
Tupokee, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kumsikitikia.
Kumlainisha moyo wake, kumpa.
Na sisi tukitia kile kitu katika msikiti, katika madrasa, katika shula,
Na ajabu ya Mungu sasa, ajabu ya Mungu, si alitoa hana imani, siku akiamini inafanywa convert, faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat.
ndio. Hasana Allah
Alitoa wakati ule hana imani, sasa ameamini, Mungu anambadilishia, anaiconvert moja kwa moja.
anapewa.
Ulitoa wakati ule ilikuwa ni pesa Tanzania, sasa tunakuregeshea kwa dola, si ndio? Zingine inatokea basi kwa Mungu ni zaidi.